Kwa majina naitwa Christopher Magesa Dionis, ni CEO wa kikundi cha Tuinuke Group.
Inaleta tija na inakuwa na kipaumbele kazi iliyotukuka.
Ni mhitimu wa chuo cha kilimo na mifugo Matilyole mwaka 2016.
Mheshimiwa mgeni rasmi,
Baada ya kumaliza mafunzo yangu ya kilimo, niliweza kutumia teknolojia niliyoipata chuoni kuiweka sasa katika vitendo, na kuanzia mwaka 2016 baada ya kumaliza chuo niliweza kuwa mfugaji wa kuku, na mwaka 2019 niliweza kuchukua tuzo ya mfugaji bora Tanzania, tuzo hiyo ambayo nilipewa na balozi wa Uholanzi.
elimu ndio uti mgongo wa taifa lolote. Wiki kadhaa zilizopita tulikuwa na maonesho ya ubunifu mahali hapa na tuliona vijana wengi wakibuni vitu mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na maofisini. Kama hiyo haitoshi, umeendelea kutuleta pamoja sisi vijana na wananchi wa taifa hili katika maonesho haya ya vyuo vya kati.
Na kupitia tuzo hiyo niliweza kuwa mtu mashuhuri sana kupitia ufugaji wa kuku, ambapo kwa sasa nazalisha vifaranga 30,000 kwa mwezi mmoja, na soko limekuwa kubwa kwa mji wetu wa Dodoma kutokana na makao makuu ya nchi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nikiwa mbunge tena kijana pamoja na kamati yangu tunatambua sana kwamba elimu ya kati ndiyo elimu ambayo inachangia sana katika ajira kwenye viwanda vyetu, kwenye maofisi yetu na kwenye maeneo mbalimbali.
Kikundi chetu kimeweza kutoa ajira vijana wengine wapatao watano katika ufugaji wa kuku, lakini kupitia mnyororo wa thamani wa kuku tunazalisha kuku, tunauza chakula, lakini vile vile tunashirikiana na taasisi moja inaitwa Young World Feeder, iko Miyuji, inajishughulisha na masuala ya kilimo.
Na kwa sababu hiyo, kwa usikivu mkuu uliokuwa nao kwa kamati yetu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, tunaendelea kukutia moyo uendelee kuhamasisha elimu kwa Watanzania vijana na watoto wako.
Kwa hiyo baada ya kuchukua kinyesi cha kuku tunatengeneza mbolea, na ile mbolea ile tunaitengeneza kupitia kinyesi cha kuku tunamuuzia CEO wa Young World Feeder ni Lay Peter Mark kutoka Miyuji. Kwa sasa tuna soko la kuku 270 kila siku wanaochinjwa Dodoma, lakini pia tuna masoko makubwa ya kuku ndani na nje ya mkoa wetu wa Dodoma, hasa vifaranga na chakula chetu.
Tunaendelea kuwa pamoja nawe katika juhudi hii, na sisi tunakuomba uendelee kulipeleka suala hili katika ngazi za wilaya, ngazi za mkoa, ili viwanda, wabunifu na vyuo vya kati waje washindane hapa Dodoma kutoka maeneo yote ya nchi ya Tanzania.
Kwa hiyo ukitaka kutupata katika shughuli zetu za mifugo, niko Chamber of Commerce TCCIA, ni jengo la NMB Mazengo, lipo floor ya juu, lakini ofisi zetu kwa ajili ya kupata huduma za kuku na vifaranga, moja ipo Kikuyu, tuko Nane Nane na tuko Miyuji karibia na St.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunaendelea kukuunga mkono.
Gema. Kwa hiyo kwa huduma ya kuku, ushauri na ufugaji, ukitafuta unatupata kupitia online TV hii ambayo itarusha tangazo hili.
Kamati yangu ya Huduma na Maendeleo ya Jamii na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea
Asante sana.
Tuambie labda hapa kwenye maonesho watu wamekuwa wakitembelea, nini ambacho mmekuwa mkikionyesha?
kushirikiana na serikali kupitia wizara yako ya elimu kuhakikisha tunainua uchumi wa nchi yetu, tunajipambanua Watanzania katika kuboresha ubunifu na elimu ili tuweze kushindana kwa ushindani na mataifa mengine.
Kwenye maonesho haya ya NACTVET tumeweza kuleta product ambazo ni za kuku na mbolea, na toka tumekaa hapa mpaka sasa hivi kwenye daftari letu wameshatusainia zaidi ya watu 500 ambao wamekuja kupata mafunzo ya ufugaji wa kuku.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, meza hii ni yako kuja kuzungumza na Tanzania hii, na kwa machache hayo nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo pia tayari tumeongeza mtandao mkubwa wa masoko. Kwa hiyo maonesho haya pia yametusaidia sana sisi kama vijana kujitangaza, kuchukua fursa pia kuonana na viongozi wakubwa wa serikali kwa kuona.